Asante ndugu mwenyekiti, na sisi tunao mchango wetu kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 2023, na naomba nijikite kwenye hoja zetu au mchango wetu. Namba moja, ndugu mwenyekiti, ni kuhusu uandikishaji wa wapiga kura, ambapo wajumbe wengi wamezungumza kwenye ibara ya 16 kifungu cha 5 cha mswada huu kinaeleza ya kwamba kutakuwa na mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura mara mbili kwa mwaka. Tulikuwa tunapendekeza daftari la uandikishaji wa wapiga kura liwe wazi, kwa sababu ziko chaguzi za marudio zinazofanyika kutokana na sababu mbalimbali za viongozi kupoteza nafasi ambazo wamechaguliwa, na hivyo basi kupelekea uchaguzi wa marudio kufanyika, na tunakuta ya kwamba kuna vijana ambao hawajaweza kujiandikisha kwa sababu muda wa kujiandikisha haujafika. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza daftari la kupiga kura la uandikishaji wa kupiga kura liwe wazi ili kutoa fursa kwa vijana kujiandikisha na kuweza kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali ikiwemo chaguzi zile za marudio katika majimbo na kata. Lakini pendekezo letu la pili, tulikuwa tunapendekeza kuwepo na sheria kali kwa watu wasiotimiza wajibu wa msingi wa kupiga kura, kwa sababu katika vipindi vya kupiga kura tumeona idadi ndogo ya watu idadi ndogo wanaojitokeza kupiga kura na idadi kubwa hawajitokezi kulinganisha na walivyoandikishwa. Na hii ni kwa sababu ya watu kudharau tu wajibu huu wa msingi wa kupiga kura. Na tunasema palipo na haki pia panatakiwa kulipwa wajibu wa kutimiza haki hiyo. Kwa hiyo kama ikiwekwa sheria ya kudhibiti na kuhakikisha ya kwamba watu waliojiandikisha wanapiga kura, itasaidia kupata namba nzuri ya watu kujitokeza katika kupiga kura. Lakini jambo jingine tunalopendekeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na kupata kadi mpya. Kwenye ibara ya 20 kifungu cha pili ya mswada unaeleza kwamba mwandikishaji atampa mwombaji kadi mpya ya mpiga kura baada ya mwombaji kulipa ada iliyoainishwa. Tunapendekeza kipengele hicho kiondolewe, kisiwepo, badala yake utaratibu ule uliokuwepo uendelee. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kuwepo kwa mgombea binafsi wa nafasi ya ubunge na udiwani ili kutoa nafasi kwa makundi ya jinsia na haswa vijana kushiriki. Kwa kuhitimisha, Mwenyekiti, tunashukuru sana na tunapongeza kamati yako katika shughuli hii kubwa ambayo imeanza kuifanya tangu Jumamosi mpaka leo. Tutawasilisha maoni yetu kwa document hapo mezani kwako. Asante sana.
Asante sana ndugu.